Diamond Platnumz anaendelea kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania baada ya kufanya mengi sana katika nchi hii na vile vile kuipeperusha vizuri bendera hiyo, bado anaendelea kufanya vizuri. PSG wameposti wimbo wa msanii Diamond Platnumz kwenye peji yao ya TikTok, ambao wimbo huo Diamond amemshirikisha Cheili kutoka South Africa kule. Wimbo unaitwa Shuu, ni mwezi mmoja tangu ameutoa. Karibu sana, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumba burudani. Kama ni mara yako ya kwanza unifuatilia, bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kufuatilia taarifa zetu za kiburudani kutoka Mpenja TV. Hapa tunapewa nguvu kubwa na Tosh Cargo. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand na Indonesia, alafu kuletea katika nchi zote za Afrika ya Mashariki, Kenya, Tanzania, Uganda na Rwanda. Ofisi zao zipo Kariakoo, mtaa wa Msimbazi. Fika pale ili kupata huduma yao kwa gharama nzuri ambayo haina kona kona. Lakini nikupe taarifa wewe ambaye unahitaji kupata movie kali za mwaka 2023, zile series kali ambazo unazifuatilia, watafute Bob Park Latest Movie and Series. Hawa wanapatikana Sinza pamoja na Kinondoni. Lakini pia nikupe taarifa wewe ambaye unahitaji kupata jezi mpya za Simba na Yanga. Vunja Bei ndio mtaalamu ambaye anahusika na masala mazima ya kuuza jezi kali kwa Tanzania hii. Mtafute Vunja Bei, yupo Sinza, Kinondoni, Dar es Salaam, lakini pia mikoani anapatikana. Sasa hii ni kubwa ambayo inaendelea kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania baada ya mengi sana ambayo yashawahi kutokea. Siku ya jana bwana PSG wametumia wimbo wa Diamond Platnumz kama kibwagizo fulani, mwembwe fulani, kuonyesha uwanja wao wa PSG, yani Paris Saint-Germain huko Ufaransa. Wimbo huu umetoka mwezi mmoja uliopita ambapo Diamond Platnumz alimshirikisha Cheili kutokea South Africa. Wimbo unafahamika kama Shuu, una viewers milioni 4.9 katika YouTube channel ya msanii Diamond Platnumz tangu ambapo ameuachia. Ameachia ngoma nyingi sana hapa katikati, lakini Shuu ni moja kati ya ngoma ambayo imeenda viral sana. Sasa ukipita sasa hivi TikTok ukatafuta PSG, utaona posti yao ya mwisho ambayo wameiposti ni ya msanii Diamond Platnumz ambaye yani hiyo posti ni ya kuonesha uwanja alafu ikiwa inasikika wimbo wa Shuu wa Diamond Platnumz. Kuna comment nyingi sana Watanzania wameenda kushuka baada ya kuona Diamond Platnumz wimbo wake umetumika katika video hiyo ambayo PSG wameipost. PSG ni timu ambayo ya mpira inapatikana Ufaransa kule. Kabla ya Messi kuelekea Miami, alikuwepo PSG, lakini pia Neymar yuko pale, Mbappe pia yupo pale. Tetesi nyingi kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea kwamba Mbappe hataka kuondoka na vitu kama hivyo. Ni timu kubwa kwa ujumla Ufaransa, na ndio timu ambayo inatetea ubingwa wake tena msimu huu, kwa sababu mwaka jana walichukua ubingwa. Ligi inaanza hivi na wanatetea tena ubingwa. Sasa hizi ni baadhi ya comment katika kile ambacho kimeonekana, yani watu baada ya kuona hii video ya PSG ambayo ndani yake kuna wimbo wa Diamond wakaenda kushusha comment. Huyu anaitwa Mr and Mrs Iman. Yeye ameandika Diamond Platnumz vibendera, akaweka hapa, akaweka na bendera ya Tanzania. Lakini pia huyu anaitwa Knoka 27 ameandika South Africa don't be confused, the song it is for Tanzania. Tanzania let's gather here. Umeona, huyu mwingine anaitwa KR7 ameandika Haibo they used their mapiano SA where you are at. Umeona, huyu mwingine ameandika na kusema kwamba hey Tanzanians, Diamond Platnumz, akaweka na bendera za Tanzania hapo. My South Africans where you at? Anauliza wa South wako wapi mpaka Diamond anatumika kuna page ya PSG. Huyu amesema Diamond Platnumz from Tanzania, akaweka na emoji ya mikono juu, emoji ya Tanzania bendera na emoji ya kopa. Huyu amesema Diamond Platnumz on PSG, akaweka na bendera za Tanzania hapa, akasema Tanzania to worldwide. Huyu mwingine amesema the way I had to confirm if it is PSG posting Diamond song, I thought it was a fan edit. Huyu sasa anasema kwamba alikuwa anataka kuconfirm hapa kwamba ni PSG ndio ambao wameposti ngoma ya Diamond Platnumz, akawa anafikiria kwamba ni mashabiki ambao wameedit, lakini baadaye aliona kwamba ni kweli ni page ya PSG. Huyu mwingine amesema my fellow Tanzanians. Mwingine amesema let's go Africa boss TZ SA. Akiwa na maana kwamba twende Afrika wote wa Tanzania na watu kutokea South Africa. Huyu ameandika Diamond Platnumz. Mwingine ameandika where are my fellow South Africans, wako wapi? Huyu mwingine amesema PSG you are going to win the Champion League. Umeona this season. Sasa baada ya huyu kuona kwamba Diamond ametumika katika peji ya PSG, anasema kwamba PSG wataenda kushinda UEFA, ligi ya mabingwa barani Ulaya. Huyu mwingine amesema Tanzania to the world, PSG win amapiano, I surrender. Tanzania. Huyu mwingine amesema Diamond Platnumz Tanzania to France, yani kwamba Diamond Platnumz kutoka Tanzania kwenda Ufaransa. Huyu amesema I was so confused.
Mwingine amesema oh way. Huyu mwingine amesema good video. Mwingine amesema Diamond Platnumz Tanzania to the world. Comment ni nyingi sana, lakini hizi ni comment chache katika zile nyingi ambazo baadhi ya mashabiki wamecomment katika peji ya PSG baada ya kuona wimbo wa msanii Diamond Platnumz umetumika. Ni masaa kadhaa aliyopita umetumika katika peji ya PSG. Wimbo wake huo unafahamika kama Shuu. Mpaka sasa hivi uko TikTok ukiwa na watazamaji 58,000, lakini pia una comment 1728, ukiwa pia watu wameshare 1739. Watu ni wengi sana ambao wamefuatilia posti hii huko mjini TikTok. Wewe una lipi la kuandika hapo? Una comment ipi? Unashauri nini baada ya kuona wimbo wa msanii Diamond Platnumz umetumika katika peji ya PSG? Sio mara moja au mara mbili, mara kadhaa. Kuna ngoma za wasanii kutokea Nigeria zimeshatumika, lakini Afrika kwa ujumla zimeshatumika katika peji kubwa kubwa za mipira. Hivyo kwa Diamond Platnumz kutumika katika peji ya PSG ni mara yake ya kwanza. Haijawahi Diamond Platnumz kutumika katika peji ya PSG, lakini hii ni mara yake ya kwanza. Niandikia kuna comment hapo niambie una ushauri gani, lakini kipi ambacho umekiona baada ya Diamond kutumia PSG kutumia wimbo wake katika peji yao ya TikTok. Niambie hapo. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani, na kuambia kwamba kama unahitaji kuwa mwandishi bora wa habari fika UBA Ujiji Broadcasting Academy. Hichi ni chuo cha uandishi wa habari kinapatikana Kigoma mjini. Ili kupata elimu bora ya uandishi basi fika pale, jipatie fomu yako kwa shilingi 15,000 ili ujiunge uwe mwandishi bora wa habari. Wewe ambao unahitaji kununua kiwanja kipya ambacho hakina mgogoro na kimepimwa, lakini pia unahitaji kuuza kiwanja chako ambacho unacho upate mteja ambaye utakuwa na maelewano nayo mazuri, watafute Vijana Real Estate. Hawa ni wataalamu kweli kweli, mwamba wanahusika na kuuza viwanja vipya na ambavyo vimepimwa na havina migogoro. Asante, endelea kufuatilia Mpenja TV. Hakikisha kwamba una subscribe ili kuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu, alafu pia bonyeza alama ya kengele kupata notification zetu. Asante sana.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.